إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi katika kitabu chake kitukufu ameeleza mfano wa hii aya ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba kwake mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake ameviumba kwa malengo makubwa na kwa hikma kubwa ambayo ni wajibu juu ya mwanadamu kuizingatia. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila. Allah subhanahu wa ta'ala sema hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa sababu na kwa ajili ya upuzi. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hivyo ndivyo wanavyodhania wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fawailul lilladhina kafaru minan nar, basi ole wao wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na moto wa jahannam. Ibadallah, ni juu yako ndugu yangu Muislamu ufahamu malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amekuleta katika huu ulimwengu, na unapomaliza malengo yako ukaondoka, akiwa Mola wako aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na wewe. Itasikitisha sana kuwa hata baadhi ya wanyama wakawa wafahamu malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba na kuwaleta katika huu ulimwengu, kisha ije mwanadamu hawezi kuzingatia hilo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam بينما رجل يسوق بقرة له قد حمل عليها التفتت فقالت إني لم أخلق لهذا، إني إنما خلقت للحرث. فقال الناس تعجبا وفزعا: أبقرة تكلموا؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإني أؤمن به وأبو بكر وعمر. متفق عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza mambo yaliyojiri katika wale waliopita kabla yetu, na katika kisa cha ajabu alichokieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bwana mmoja aliyekuwa amepanda juu ya ng'ombe wake kama mfano anavyopandwa farasi na punda, akiwa amchapa yule ng'ombe Ili atembee akiwa yeye juu yake. Yule ng'ombe akamtizama na kumwambia kwa lugha ya binadamu inayofahamika, akamwambia yule bwana, inni lam ukhlaq lihadha, mimi sikuumbwa kwa sababu ya hivi unavyonifanya. Inni innama khuliqtu lilharth, mimi hakika nimeumbwa kwa ajili ya kulima, sikuumbwa kwa ajili ya watu wanipande katika maungo yangu. Mahalu shahid katika hiki kisa ni kuwa vipi leo ng'ombe ametamka na kusema na kuyajua yale ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amemleta katika huu ulimwengu, kisha umkute mwanadamu aishi katika huu ulimwengu kama mfano wa wanyama, hajui ni kwa sababu gani Allah subhanahu wa ta'ala amemleta katika huu ulimwengu, na hata akawa ajua, lakini ukaona vitendo vyake vienda kinyume na yule anayefahamu ni kwa ajili ya nini Allah subhanahu wa ta'ala amemleta. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawatumiliza mitume wake ili kuja kuwakumbusha na kuwafunza wanadamu malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta katika huu ulimwengu. Na katika yale aliyoyateremsha katika kitabu chake, qala Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanitakasie mimi ibada. Kwa malengo makubwa ya kuumbwa mwanadamu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha na chochote. Na hili likipatikana kwa mwanadamu, basi na akose atakachokikosa katika dunia, lakini amepata neema kubwa ambayo kesho atakwenda kuifurahikia atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Lau kama utahesabu idadi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako mwanadamu, huwezi kudhibiti idadi yake. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha ukawa wajua malengo yako ya kuja hapa duniani ukayatekeleza, jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa fadla ambayo wengi katika watu hawaijui na wala hawajaipata fadla kama hii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, faya ayuha an-nasu ibadallah. Kile nilichokitanguliza katika khutba ya kwanza ya mtu kufahamu malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amemleta katika huu ulimwengu. Akishafahamu hilo mwanadamu atajishughulisha bila shaka na yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amemleta katika huu ulimwengu, na atafute kila aina ya mazingira ambayo yatamwezesha yeye kutekeleza lile lengo ambalo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amemleta katika huu ulimwengu, lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, simshirikishe na chochote. Ibadallah, kwa lengo hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba wake wafanye hijra kutoka Makka wakaenda mpaka Al-Habasha Ethiopia, ili wapate nafasi na utulivu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kusumbuliwa na chochote, waipate amani ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha na masahaba wake watoke Makka kwenda Madina, kwa sababu hawakuweza kumwabudu Mola wao kisawasawa wakiwa katika mji wa Makka. Bali ye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoka mji wa Makka na kwenda Madina, sababu ni kupata amani na utulivu, amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na afikishe neno la Allah subhanahu wa ta'ala aliloamrishwa kufikisha. Na wakumbusha tena aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, Lau kama utataka kuhesabu ili udhibiti idadi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kudhibiti idadi ya neema za Allah alizokupa ndugu yangu Muislamu. Na mwanadamu akiishi kuzikumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala atazidi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, zikumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kufaulu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kumpenda yule anayemfikishia ihsani siku zote, na akizikumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala atampenda, na akimpenda atamwabudu kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakumbusha neema moja katika neema ambayo tunayo katika miji yetu na nchi zetu, ala wa hiya ni'matul amn, ni neema ya kuishi na amani katika nchi zetu. Ndugu yangu Muislamu, ukitizama leo katika ulimwengu utakuta nchi mbalimbali wale walioguswa na kukosa jambo la amani waishi katika hali ya tabu sana. Ibada hawezi kuzifanya kama walivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha Makuraish na kuambia, falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Mahallu shahid ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha Makuraish neema ya kuwapa amani kutokamana na khauf, neema ambayo yastahiki kushukuriwa na abudiwe Allah subhanahu wa ta'ala na mustahiki kuabudiwa, neema ambayo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala aijalie katika miji yao. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ibrahim alayhi salatu wassalam, imamul muwahhidin, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na kitu cha kwanza kabisa alichomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ij'al hadha albalada amina, ijalie hii nchi ya Makka kuwa ni nchi iliyo na amani. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamtakabalia mtume wake dua yake. Kwa mitume wa Allah walitamani kuiona amani katika nchi wanazoishi, kwa sababu katika amani ndiyo yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba na kukuleta katika huu ulimwengu utaweza kuyatekeleza. Ukose utakachokikosa katika dunia, lakini ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhid, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala hatakuuliza ndugu yangu Muislamu kwa kila ulichokikosa katika dunia, lakini atakuuliza siku ya kiyama ikiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuadhibu waliyadhu billah. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam awakumbusha masahaba wake neema tatu adhimu ambazo mwanadamu akizipata neema kama hizi akose atakachokikosa baada ya hapo, yuko katika neema kubwa sana. عن سلمة بن عبيد الله بن محصن الأنصاري عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم معافا في جسده آمنا في سربه وعنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. رواه الترمذي. Isikiliza vizuri hadithi ndugu yangu Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba wake, man asbaha minkum muafan fi jasadihi, yoyote anayeingiliwa na asubuhi akapambaukiwa akiwa na afya katika mwili wake, aminan fi sirbihi, yuko katika amani baina ya ndugu zake na watoto wake katika nyumba yake, wa indahu qutu yaumihi, na ana chakula cha kumtosheleza siku ile moja peke yake, fakaannama hizat lahu dunya, mtu huyu ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote akapewa yeye. Lakini ni wangapi wanaokumbuka neema kama hii? Wangapi waliovunja amani katika nchi zao? Wallahi wajuta.
Watamani lau kama watabakia na viongozi madhalim, lakini wakaishi katika amani, wakaweza kula riziki zao, wakaweza kumwabudu Mola wao. Wa anna lahum dhalika, lakini wapate wapi na washaribu nchi zao. Ibadallah, ni'matul amn, neema ya amani ni neema kubwa sana katika nchi zetu. Lau kama si neema ya Allah kutupa amani, tusingeweza leo kukusanyika kuswali salatul Jumaa, na mengi katika yale tunayoyafanya katika maisha yetu ya kidunia tusingeweza kuyafanya wakati hakuna amani. Allah subhanahu wa ta'ala atupigia mfano wa ajabu katika kitabu chake, asema: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. الله أكبر. Muislamu asikia maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, akumbushwa katika kitabu cha Allah. Allah apiga mfano wa kijiji kilichokuwa na amani na utulivu kabisa, riziki yake yawajia kutoka katika kila sehemu kwa wingi. Fakafarat bi an'amillah, wakazikufuru na kuzikanusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala, wakaichezea neema ya amani aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Faadhaqaha Allah libasa al-ju'i wal khawf, Allah subhanahu wa ta'ala akawaonjesha na kuwavika vazi la hofu na njaa. Sababu ni yale walioyachuma wenyewe katika mikono yao. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Msiba wote unaowapata ukitizama ni kile kilichochuma mikono yenu, na Allah subhanahu wa ta'ala husamehe mengi. Ibadallah, fa Allah Allah ibadallah, tusikubali kwa njia yoyote mtu yoyote kutuvurugia amani katika nchi zetu, kwa sababu tukiikosa amani, na wakumbusha yale niliyoanza kuyazungumza, malengo ambayo kwa ajili yake Allah ametuleta katika huu ulimwengu hatutaweza kuyatekeleza kama inavyotakikana, na tukikosa hilo tumekula hasara ya dunia kabla ya hasara ya akhira, iyadhan billah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.